Tumesema kabisa tunahitaji timu iwe serious. Tunahitaji wachezaji wawe committed, waonyeshe kwamba wanaitaka game, waonyeshe kwamba wana nia ya kutaka kufanya kitu kwenye game, hasa hasa kwenye uwanja wa nyumbani. Haiwezekani tunacheza ugenini, tunashikilia roho kana kwamba hii mechi inaisha saa ngapi. Tumepata goli, lakini baada ya kupata goli timu imepoteana, imeshuka kiwango, yani morali imeisha, watu hawatafuti tena magoli, tunarudi tunakuwa timu ya pili. Kitu hicho kinakuja kunatokea tena nyumbani, tunapata goli. Kwanza kabla ya kupata goli, tunaruhusu mashambulizi mengi, mashambulizi ya hatari ambayo yanahatarisha usalama wa goli letu. Karibu tufungwe. Tumetengeneza nafasi chache ambazo sio clear chances za kupata magoli. Wao wametengeneza nafasi nyingi na sisi ndo tupo nyumbani. Haiwezekani tunacheza robo ya kwanza ya mechi, robo ya pili ya mechi, yani timu ambayo wako wageni ndo wanatengeneza nafasi nyingi kuliko sisi. Tena nafasi za kutisha ambazo zilikuwa ni probable, ni magoli kabisa. Inawezekana kupata magoli. Na sisi ndo tuko nyumbani, na sisi ndo timu kubwa. Tunakuwa kama hatuko serious. Ukiangalia wachezaji wanapocheza uwanjani, inakuwa haiwezekani. Yani dakika 15 za kwanza, dakika 15 za pili, pale tunapoonyesha kwamba sisi leo hii game tunaenda kuichezaje. Dakika 15 za kwanza hatujafanya vizuri. Dakika 15 zinazofuata hatujafanya vizuri kabisa. Kwenye robo ya tatu ya mchezo ndo angalau sasa tumefanikiwa kutengeneza nafasi chache kutokea pembeni ya uwanja. Nafasi kutokea katikati ya uwanja kwa namba 10, kwa namba 8 hazipo. Nafasi zimetokea pembeni ya uwanja ni sawa, no problem, hakuna tatizo na hilo. Sawa, tumetengeneza nafasi kutokea pembeni, lakini tunazitumiaje? Mpaka mechi inakaribia kwenda half time ndo tunakuja kufanikiwa kutengeneza nafasi ambayo ni ya wazi ya kupata goli, ambayo Sowah amejaribu ku attempt, haijawezekana. Kwenye rebound ndo mchezaji wetu anafanyiwa foul, tunapata foul, tunapata penalty, tunaweza kupata goli la kwanza. Lakini ukiangalia ni kitu ambacho hakitaki. Sisi ndo tuko nyumbani, sisi ndo tunamiliki mchezo, sisi ndo tuna faida ya goli moja la ambalo tumelipata ugenini, lakini tunakuja tunaanzia chini kana kwamba hatuna matumaini kwamba hii game tunaenda kufanya kitu. Yaani tunacheza as if kama itakavyokuwa iwe. Kwa nini?